Anaandika Bibi Zailisa asubuhi ya leo ya Aprili 10, 2025 kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada ya usiku wa kuamkia leo, hali kuwa tete huko mjini Instagram kwa wawili hawa, nikiwa wanazungumzia Zailisa pamoja na Haji Manara, kwa sababu walirushana maneno makali sana usiku wa kuamkia jana, na inasemekana ndoa yao tayari imeishia hapo, wamepeana talaka tatu. Sasa asubuhi hii Zailisa ameamka na kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno yafuatayo. Anasema, "Thanking God for guiding me out of darkness and into the light. It was the hardest decision, but today I stand stronger and more determined than ever. I'm excited and blessed to be working with incredible brands as brand influencer, a path I'm embracing with open arms. Remember, healing is possible and your past does not define your future. Keep moving forward." Kiingereza fulani hivi kimenyoka sana cha Bibi Zailisa, ambapo akiwa anamaanisha kwamba anamshukuru Mungu kwa kumuongoza na kumtoa kwenye giza na sasa akamweka kwenye mwanga. Anasema yalikuwa ni maamuzi magumu, lakini leo amesimama kwa ujasiri kuliko mwanzoni na ana furaha, amebarikiwa kufanya kazi na brands tofauti kama balozi na anafurahia nafasi hiyo, na anasema kwamba kumbuka kwamba healing is possible, akimaanisha kwamba kupona ni jambo ambalo linawezekana, kupona majeraha ni jambo ambalo linawezekana, na mambo yako ya nyuma wala haya determine mambo yako ya mbele. Yaani mambo yako ya nyuma wala hayawezi kutabiri kesho yako. So endelea kusonga mbele. Huo ndio ujumbe ambao Zailisa ametupatia asubuhi ya leo. Ujumbe ambao umefanya watu wengi kucomment na wakitoa maoni tofauti tofauti wakihusianisha na vurugu lililotokea jana kati ya wawili hao Zailisa pamoja na Manara, ambapo walirushiana maneno makali sana kupitia kurasa zao za Instagram wakituhumiana mambo kadha wa kadha na kuonesha ni watu ambao tayari wameshindwana na ndoa haiwezekani tena. Kama ulipitwa na sakata hilo na kuwekea video hapa mwisho wa video hii, utaangalia nini hasa ambacho kilitokea jana usiku. Mimi naitwa Nizia Morris na hii ni Wasafi Media.